بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 min shahri Allah al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita ma yaqulu idha asabathu musiba. Tulisimamia قول المصنف حفظه الله: وروى مسلم في صحيحه عن أم سلمة رضي الله عنها أنها قالت. قبل hapo kuna hii kauli ya Umar jana nilifika sikuieleza, ni'ma al-adlani wa ni'mat al-alawa. Mtu akaja akaniuliza, na jana nimeizungumza hapa sikuifungua. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نعم العدلان ونعمة العلاوة. Nini maana ya kauli ya Umar akizungumzia hii aya? Al-adlani wal-adlani ni ngamia anapobebeshwa mzigo, kwa mfano, huwa mzigo unaokuwa upande wa kulia uko sawa na ule mzigo ulioko upande wa kushoto, akiwa abeba ili atembee sawa sawa. Sasa mfano wa haya malipo aliyotutajia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwenye kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, malipo yake Allah asema ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma. Kwa hivyo uliposema inna lillahi, Allah akatulipa ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa inna ilayhi raji'un wa rahma. Kwa hivyo badala ya hizi mbili ametupa hizi mbili. Kisha kuna juu yake wa ni'matil alawa. Alawa ni ile mzigo unaobebeshwa ngamia katika nundu yake kule juu. Bimaana akatuzidishia zaidi ya kile tulichokisema, akasema wa ulaika humul muhtadun, akawapa na hidayah juu yake. Ndio maneno ya Umar radhiallahu anhu, haya maana yake sema ni'ma al-adlani wa ni'matil alawa. Turudi hapa katika sehemu ambayo tumemalizia jana. Qala rawa Muslimun fi sahihihi an Ummi Salama radhiyallahu anha annaha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا آجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. Mtume صلى الله عليه وسلم asema ma min abdin tusibuhu musiba, hakuna mja yeyote anayepatwa na msiba, jambo la kumhuzunisha, rahamkallah, fayaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kisha alete istirjaa aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati, wamuomba Allah ajra katika subra kwa ule msiba uliokupata. Kwa muomba Allah akupe ajra katika msiba wako uliokupata. Wa akhlif li khairan minha, Na hapa waomba badala njema, akupe jambo la kheri zaidi kuliko lile ulilolikosa. Ajiri yake nini? Malipo yake nini maneno haya? Illa ajarahu Allah fi musibatihi, Allah atamlipa ajiri yake katika msiba uliompata. Wa akhlafa lahu khairan minha, na atampa badala iliyo bora kuliko ile aliyoikosa. قالت فلما توفي أبو سلمة قلت ما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alipofariki mumewe Ummu Salama ambaye ni Abu Salama, katika manaqib sahabiyu aljalil Abu Salama ni kuwa wao ndio nyumba ya kwanza iliyofanya hijra, tena hijra zote mbili, hijra ya kwenda Habasha na hijra ya kwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Salama alikuwa min khirati sahaba, miongoni mwa bora katika masahaba wa Mtume sallam katika muhajirin. Na katika hiki kisa ni kuwa Ummu Salama alikuwa asema, mimi nikiiomba hii dua kisha nikijiuliza katika nafsi yangu, kweli kuna mbora kuliko Abu Salama? Nani mbora kuliko Abu Salama nitampata mimi? Yeye ndiyo nyumba ya kwanza kufanya hijra, yeye ndiyo kadha, yeye ndiyo kadha. Sasa manaqib mingi anayo, ana fadhila nyingi. Asema fa akhlafa Allahu li khairan minhu, Allah akanipa mbora kuliko yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii dua alipopatwa na msiba wa kufiliwa na mumewe, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Na hii si katika kufiwa na mtu peke yake, jambo lolote, hata katika mali yako, ile mali ikatokea sababu ikawa ni yenye kukupotea, basi sema maneno haya, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe badala iliyo bora zaidi. قال فأخلف الله، قالت فأخلف الله لي خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي أن الله أكرمها فتزوجت رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكم كريم أكوليوا نمتوم صلى الله عليه وسلم. ومن تأمل أو ومن يتأمل هذه الكلمة العظيمة، كلمة الاسترجاع، من يكوزنغتية هي كلمة عظيمة، كلمة الاسترجاع، كلمة الاسترجاع إنا لله وإنا إليه راجعون، يجد أنها مشتملة على علاج عظيم لذوي المصائب. Utapata kuwa ndani yake kuna ilaji, kuna dawa adhimu sana kwa wale wanaopatikana na misiba na majanga. Bal fiha lahum ablaghu ilajin wa anfa'uhu fil hali wal ma'al, bali ndani yake kuna ilaji nzuri na iliyo na manufaa katika wakati ule na mbeleni. وكم لهذه الكلمة من الآثار الحميدة والعواقب الرشيدة والنتائج العظيمة في الدنيا والآخرة. Na athari nyingi zilizoje katika hii kalima adhimu, kupata mwisho mzuri, natija adhimu hapa duniani na kesho akhira. ويكفي في هذا قول الله تعالى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Yatosheleza hii ajra adhim na natija kubwa ambayo aipata anayesema maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, hawa wana sala kutoka kwa Mola wao na rehma. Na sala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah kumsifu mja huyu mbele ya malaika wake. Tizameni mja wangu nilipomchukulia mtu wake kwa mfano, amesema nini? Kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Starja Allah subhanahu wa ta'ala ajifakhiri mbele ya malaika wake juu ya mja wake kama huyu ambaye amesubiri katika mtihani aliyompa, na ndio akajaalia jaza yake ni pepo anapomchukua kile kipenzi chake anachokipenda. Fasabara, akasubiri, ajiri yake ni aljanna, makazi yake ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waulaika humul muhtadun, na neema ya hidayah kwa wale wanaotabikisha hili aliloamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu leo wanapopatwa na misiba huchanganyikiwa, hasa ikiwa hujui haya maneno na huyaelewi maana yake. Mara nyingi mtu aweza kuchanganyikiwa. Waweza kumuona mtu ampatikana na msiba, hasa ukiwa ni msiba wa ghafla. Msiba wa ghafla huwafanya baadhi ya watu wakachanganyikiwa, hali ikawa sio ile ambayo wewe uliomzoea nayo yule mtu. Pengine waweza kumuona mtu ghafla amebadilika, hazungumzi tena. Salamu alaykum, alaykum salam, akikaa peke yake za kuwazungumza peke yake, lakini hazungumzi, hali yabadilika. Lakini akikumbuka hii sunna biidhnillah, mambo yake yote akamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwezesha kustahimili katika ule msiba uliompata. Na nani ambaye hapatwi na msiba? Nani? قال لكن مع قولها لا بد من فهم مدلولها وتحقيق مقصودها. Na haya tuyasema kila siku, Sheikh yarejelea katika kila dhikr, kuwa unapoitamka uwe waelewa, lazima uelewe maana yake nini, ndio athari yake ipatikane katika nafsi yako, na uhakiki malengo yake. Si kutaja dhikr lakini vitendo vyako tofauti. Liyahdha al-abdu bihadha al-maw'ud al-karim wa thawab al-'azim, ili mtu apate kujishindia sehemu kubwa katika hii ahadi tukufu aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala na malipo adhimu. Nyote takriban hapa mmesikia kisa cha yule mama aliyefiliwa na mtoto wake wakati wa Mtume sallallahu, akawa amekaa katika kaburi la mwanawe alia. Famarra alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akapita akamuona, akamwambia ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha wasbiri, mche Allah mama na ufanye subra. Qalat ilayka anni fa innaka lam tusab bi musibati wa lam ta'rif annahu rasulullah. Akamwambia niondokee wewe, wewe hujapatwa na ule msiba ulionipata mimi. Wako baadhi ya watu hujibu watu wanapowaelekeza katika subra kwa maneno kama haya. Wewe mpatu ushawahi kupatwa na mtihani kama hoja kuniambia subra subra nini? Hakujua kuwa yule nani anayemwambia yale maneno ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopita Mtume sallam, subhanallah, yani angalia akhlaq za Mtume sallam, hakujibizana yule mama akamwambia wewe wajua niko nani hapa nyuma yako? Mtume sallam akaondoka. Sababu hali kama ile mtu aweza kuingia mpaka waliyadhu billah, pengine angejibizana Mtume sallam akakufuru. Mtume sallam akajua huyu hakujua ni mimi, acha niende zangu. Akaondoka Mtume. Wakaja waliomsikia akamwambia wajua umemjibu nani wewe? Sijui. Akamwambia Rasulullah alikuwa nyuma yako. Yule mama ni kama amepigwa na sa'iqa katika kichwa chake, kama radi imempiga. Akashtuka sana, mimi mmemjibu hivyo Mtume sallam. Akakimbia paka Mtume sallam. Falam tajid indahu bawabin, hakupata mtu wa kumzuia pale mlangoni. Ya Rasulullah, ma araftuka ya Rasulullah, wallahi sikukujua ya Rasulullah, sikujua kama ni wewe ndio ananiambia yale maneno. Mtume sallam akamwambia maneno mashuhuri, innama sabr inda sadmati alula. Subra ni pale mwanzo unapopatwa na msiba, pale ndio onekana subra yako. Pale unapopatwa na msiba, si ushapiga kelele we, ushakosa subra we, kisha sema tafanyaje bwana, tafanya subra tu. Wajua huwezi kurivazi lile jambo, huwezi kuliregesha. Sasa ona afadhali. Kuna wengine subhanallah akafiliwa na mtu, yani kule kukosa subra mpaka Atamani aingie ndani ya lile kaburi, fujo ya akhi, fanya subra, subra. Na ukiambiwa ingia ulale pia tukufunike pale ukubali. Wajifanya tu kelele, sikubali mimi, ukubali ndo nini? Kweli hamjaona nyinyi mambo kama, na mara nyingi waliyadhu billah yatokea kwa upande wa kina mama. Mara nyingi wakosa subra. Utasikia nyumba iliyofiliwa vile vilio vinavoliwa pale ni sawa mtu kulia, alainu tadma'u, jicho latokwa na machozi mtu akifiliwa, walqalbu yahzun, na moyo pia wapata huzuni. Lakini wala naqulu illa ma yurdi ar-rabb, hatusemi isipokuwa maneno yanamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alhamdulillah ala kulli hal. Ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala katika haya mambo, ndiye anayepeleka subhanahu wa ta'ala. Na pale waweza kuona mtu asifiwa sifa pengine hata si kweli, huyu kadha huyu kadha, wengine sasa watia na urongo ndani, huyu hakuna kama, kumbe alikuwa mwovu dhalim. Kisa kuna mmoja kitambo hivi, kwa mtu mzima, na mtu kama jamaa yako ni jamaa yako, mwanawe hatumuoni msikitini kabisa, la salati alfajr. Basi akitokea watu wafikiria nsafiri, salamu vipi, ulikuwa safari? Ni niko. Sasa sitopiga mahesabu hivi bwana, yuaishi mtaani, tuseme mchana yuko kazini, hayo usiku huwa yuenda kuswali wapi huyu? Labda yuwa swali lakini nyumbani, lakini makosa mwanamume. Basi yule babake akiniona ananiambia, jana bwana mwanangu alikuwa swali qiyamul layl kweli. Simwangalia hivi qiyamul layl na alfajiri, kama yaswali qiyamul layl haji kuswali alfajiri na jamaa, faida yake nini? Yani qiyamul layl yako swali inshallah usiku mzima, ikifika alfajiri walala salatul jamaa alfajiri ya kupita, wewe una faida gani? Bali yawezekana kuwa ni maasi unayofanya hiyo kuswali usiku, wewe ukawacha wajib na faradhi yako kuswali kwa jamaa, waingia kwenye maasi. Wewe ukajiona watengeneza, kumbe waharibu. Sababu huwezi kutanguliza sunna ukawacha wajib. Lakini ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa. Yani mtu akiwa ni mtu wake hata akafanya nini. Sasa ndio waje kusikia pale mtu amfilio, basi marehemu alikuwa sijui na nini, alikuwa na nini, kumbe hana lolote katika uongo juu watu wakati, na wengine wakalia wakati ana uongo pale ndani. Ahashafan wasua kila tende mbovu, alafu pia wapunja katika mizani kama wanavyosema Waarabu. Kwa hivyo jambo la msiba latakana mtu alikabili kwa subra ndio apate hii ajri. Na hii nyinyi mwaiona tu maneno watu wazungumza, mpaka upatwe ndio utajua waweza kusubiri ama huwezi kusubiri. Maneno waweza kumwambia mtu, lakini katika hali ya amali sasa. Na mfano tunao mzuri, Ismail alayhi salatu wassalam alipoambiwa na Ibrahim baba yake alayhi salatu wassalam, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mwanangu mimi naona na kuota kuwa na kuchinja, na ndoto za mitume ni wahi, si mimi na wewe. Usije kumwambia mwanangu na kuota na kutinda mwanangu, we nani? Mitume, we ni shetani ndio anayekudanganya. Mitume wa Allah ndoto zao ni wahi, ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na naam, ilipofika wakati wa kuwa sasa amchinje kweli akasubiri. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Na Ibrahim akamlaza, si kwa kumwangalia, akamlaza hivi. Wasema nini sijui Kiswahili kifudi fudi ama kichali chali, sielewi. Kuna mmoja tu kichali, mmoja kifudi. Nafikiri kifudi fudi, sio? Huku angalia chini. Ni hiyo. Haya, kifudi. Kichakula chakula. Kifudi fudi.
Yani hivi. Almuhim, akageuzwa kalala hivi. Kwa nini amemfanya alale hivi? Wasema wanaovioni kuwa hakutaka kumuona sura yake, huenda akamuonea huruma, asiwezi kutabikisha amri ya Allah. Kwa hiyo aangalie chini ili asimuhurumie yule mtoto wake, atabikishe lile jambo. Allah subhanahu wa ta'ala amtetosha, ushapita kwenye mtihani. Na ndio maana Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala sema Ibrahim alladhi waffa, hakuna mtihani aliyopewa isipokuwa amepita. Na ndio maana katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idh ibtala, ilikuwa sawa ije wa idh ibtala Allah Ibrahima, lakini Allah sema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Kwa nini anamtanguliza Ibrahim? Na alikuwa katika sawa sawa siyaqi wa idh ibtala rabbuhu Ibrahim, yani Allah ndiye aliyemtahini nani? Ibrahim. Wasema wanaovioni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara kule mwanzo ametaja mtihani aliyompa Adam alayhi salatu wassalam, asile katika ule mti. Adam katika mtihani huu akaanguka, akala katika ule mti. Mtihani wa pili ilikuwa ni wa tauba, akapita, akatubia, fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alayhi, akapita katika ule mtihani. Lakini Ibrahim alayhi salatu wassalam katika kila mtihani ambao Allah amempa fanya nini? Amepita. Kwa hivyo Allah akataka kulikuza jina lake Ibrahim, mpaka alipotaja katika huu mtihani akamtanguliza katika kumtaja, kuonyesha kuwa huyu ni mtu adhimu ambaye hakukosa katika mtihani wote alilompa isipokuwa aliutekeleza. Almuhim, turudi hapa kuwa Ismail alayhi salatu wassalam alimwambia baba yake satajiduni insha Allahu minas sabirin. Huu ni mfano mzuri wa namna ya kuwa subra si kuzungumza, pia ikifika katika ardhi ya al-amal ikawepo. Na si kila mmoja ambaye aafikishwa katika kuitekeleza subra katika upande wa vitendo. Musa alayhi salatu wassalam alimwambia Al-Khadir satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Lakini nilipofika katika ardhi al-waqi', kila alichokuwa akifanya Al-Khadir alikuwa Musa akiuliza, vipi wewe? Akharaqtaha litughriqa ahlaha, na kule aqatalta nafsan bighairi nafsin. Kwa nini Musa asema hivyo? Kwa sababu Musa ni mtume wa Allah katika ulul azmi, hawezi kukubali jambo ovu likafanywa mbele yake bila kulifanyia inkar. Pamoja na kuwa aliahidi kuwa atafanya subra, lakini kuna hii ni katika makosa sasa. Hii makosa waua, wafanya hivi. Akawa Al-Khadir kila saa amkumbusha, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi nilikwambia huwezi kusubiri. Sababu jambo la subra linataka tatbiq katika unapoona sasa kile kitendo chafanyika. Alhasil, Allah ametupa huu mfano kwa hata hao, huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa jambo la subra si katika kuzungumza peke yake, ikitokea sasa katika ardhi ya waqi', je, waweza kuwa na subra? Na haya yaliyompata Musa alayhi salatu si ta'an kwa Musa alayhi salatu wassalam, bali Musa alifanya kile ambacho ni dhahir, yatakana Muislamu yote afanye, na yeye ni mtume katika mitume wa Allah. Atakiri vipi mtu kumuua mtoto na yeye ni mtume katika mitume wa Allah? Bila sema kunani tena, mbona muua? Kwa ikiwa ni dhahir, ilikuwa ana haki ya kufanya nini? Ya kufanya inkar. Alhasil, turudi hapa ni kuwa jambo la subra, mtu anapopatwa na mtihani atakikana ajidhibiti sana. Wengi katika watu, na ukikosa subra utaishi na dhiki sana, sababu dunia yote, maisha yote ya dunia haya yaenda kwa subra, ni kwa subiri. Angalia jambo lolote lako ambalo linahitaji subra. Kama ni kazi inahitaji subra, kama ni watoto wahitaji subra, kama ni mke wako yahitaji subra, na yule mke kwa mumewe yahitaji subra. Kila kitu unachokifanya wewe chahitaji subra ndani yake, kila kitu. Bila ya kusubiri huwezi kuishi kwa raha katika ulimwengu. Qala وقد تضمنت هذه الكلمة أصلين عظيمين. هي كلمة hapa ndani yake imebeba misingi miwili adhimu. Idha haqqaqahuma al-'abdu 'ilman wa 'amalan tasalla 'an musibatihi wanala 'azima ath-thawabi wa jamila al-ma'ab. Ikiwa mja atahakiki misingi hii miwili kwa vitendo na kuvifahamu kwa ilmu na vitendo, basi atapata pumbao katika msiba wake kwa haya maneno akiyazungumza, na atapata thawabu na mwisho mzuri. Amma al-aslu al-awwal فهو أن يتحقق العبد أن نفسه وأهله وماله وولده ملك لله عز وجل. Mwanzo hili jambo kuwa na hakika nalo katika moyo wako, ulihakiki na uwe na yakini kuwa wewe nafsi yako na jamaa zako na mali yako na watoto wako ni milki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa alladhi awjadahum min al'adam, yeye ndiye aliyewaleta baada ya kuwa walikuwa hawako. Wayatasarrafu fihim bima shaa, na atatasarraf na kuwapeleka anavyotaka yeye. Wayahkumu fihim bima yurid, na atawahukumu kwa kile anachokitaka. La muaqiba lihukmihi wala radda liqada'ihi, hakuna anayeweza kuzuia hukumu yake Allah wala kuirudi qadar anayopitisha Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا مستفاد من قوله إنا لله أي نحن مماليك له، sisi ni wenye kumilikiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetumiliki. Wa tahta tasarrufihi wa tadbiri, na tuko chini ya vile anavyotupeleka yeye anavyotaka, yatasarraf juu yetu anavyotaka yeye. Wa huwa rabbu huwa rabbuna wa nahnu abiduhu, yeye ndiye Mola wetu mlezi na sisi ni waja wake. Wa kullu shay'in waqi'un alaina biqada'ihi wa qadarihi, na kila kinachotupata sisi ni kwa kadari ya Allah, makadirio yake. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Hakuna msiba wowote unaowapata isipokuwa tayari ushaandikwa ule msiba kabla haujaumbwa msiba kama ule ukawapata watu, tayari umeandikwa. Jambo jepesi hilo kwa Allah. Kwa hivyo ni kama Ummu Sulaim radhiallahu anha alivyompa habari Abu Talha juu ya kifo cha mwanawe. Abu Talha alikuwa na kijana Abu Umair, Mtume sana akampa kunia Abu Umair, mtoto Abu Talha. Na huyo mtoto ndio ile hadithi mashuhuri, alikuwa na kindege akitembea nacho amekifunga kamba, kisha kile kindege kikafa. Mtume sana akawa yomfanyia mudaa, ambaye ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair. Na hii ni dalili ya kuwa yajuzu kufuga ndege hata akiwa ni mmoja pia. Mtume salama angemkataza mtoto kufanya hivyo. Almuhim, huyu kijana alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na Abu Talha radhiyallahu anhu ardha alikuwa akipenda sana kukaa na Mtume sallam. Asubuhi akitoka aenda kwa Mtume sallam, na alikuwa tajiri sana, miongoni mwa matajiri wakubwa katika Ansar radhiyallahu anhu ardha. Mtoto wake akafariki bila yeye kujua. Ummu Sulaim akasema asimwambie habari hizi yoyote isipokuwa mimi. Na hiki kisa kwa urefu amekitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha. Almuhim, Abu Talha alikuwa na wageni siku hiyo, akaja nao, mkewe akawapikia asha, waweza akawapikia asha wageni wakala, hajamwambia mumewe kuwa kijana amfariki, eh? Kimya. Haya mambo nyinyi yasomeni kwenye vitabu tu, yani mweza kufikiria ni kama ngano za kale, lakini mambo yametokea kweli. Almuhimu, akawaalika wale wageni, akawapa chakula na nini, wakala, wakaenda zao wale wageni. Na yeye mwanamke akajipamba, akakaa vizuri, mumewe akamkaribia mpaka wakamaliza, kisha akamwambia nikwambie kitu. Kwa mfano, watu wamewaazima wengine kitu chao, Kama jirani yako ankuazima sufuria ama chupa ya chai, kisha wakaja wakaomba kitu chao waregeshee, je, ni sawa kwa wale wenye kupewa wakatae kumpa mwenyewe na nchake? Akasema si sawa, sawa sawa waregeshee. Amwambia basi ihtasib, tarajia malipo kwa Allah. Allah ametupa yeye ule mtoto na ashamchukua. Abu Talha akakasirika sana, kwa nini hukuniambia kuanzia mwanzo mpaka nimuulize Mtume sallam? Siku ya pili akaenda kumuuliza Mtume sallam. Mtume sallam akamsifu sana Ummu Sulaim kwa kile kitendo alichokifanya, kisha akamwambia barakallahu lakuma fi lailatikuma, Allah abarikie katika usiku wenu uliopita jana. Akabeba ujauzito Ummu Sulaim usiku ule, kisha mpaka mwisho wa kile kisa akazaliwa mtoto, na Mtume sallam ndio akamfanyia tahnik na akamwombea dua, akapata kizazi kizuri yule mtoto, akawa mujahidin fi sabilillah kama ilivyoelezwa katika hii hadithi kwa urefu. Almuhim, ashahid ni kuwa chochote kinachokupata katika msiba kichukulie namna hii, kuwa hiki ni chake yeye Allah, yeye ndiyo aliyenipa na yeye ndiyo amechukua. Sasa wewe wakasirika nini kwa mwenyewe kuchukua chake mchake? Sasa hili jambo likipita katika akili yako na moyo wako wakati wa msiba unapokupata, kidogo wapata nini? Nafuu, kuwa mwenyewe amechukua kile ambacho ni chake, ni chake yeye amekichukua. Kwa ikiwa ni mtu au mtoto wako amefariki akakuondokea, wachukulia kuwa alhamdulillah, ni yeye ndiye aliyenipa na yeye ndiye amefanya nini, amechukua kile alichonipa, nchake. Wewe mpewa bwana na jirani yako sufuria umekaa nao waipikia, waona yapika mtele vizuri, mwenyewe anakuambia nataka bwana vipi bwana, sufuria nipikia mtele vizuri bwana, haja kuchukua bwana, si yako, si yako, rejesha kwa wenyewe. Sasa mfano kama huu. Kwa hiyo hili ni la kwanza, inna lillahi, wajua kuwa sote ni milki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wal aslu thani wa an ya'lama al-'abdu anna masirahu wa marji'ahu ila Allah, ajue mja kuwa marejeo yake ni kwa nani? Kwa Allah. Kama qala Allah ta'ala wa anna ila rabbika almuntaha, na kwa Mola wako ndiko mtakakoishia, nyote mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ila rabbika arruj'a, inna ila rabbika arruj'a, nyote mwarejea tu. Ni kuwa wengine watutangulia, sisi tuko njiani. Wallahi sote twenda. Hapa tulipokaa sasa hivi sisi sote sisi hapa tulipokaa, baada ya miaka 100 biidhnillah, hakuna hata mmoja pengine katika sisi atakuwa hai miaka 100 baada ya leo. Nani ana hakika pase mimi hapa nitakuwa ninabaki? Aseme hapa hakika, jua sote hapa tulokaa hapa, ama tukupe 150, 100 tosha, hakuna mtu atabaki. Sisi sote sisi tutakuwa katika ulimwengu wa barzakh sote. Wewe usifikirie hiyo, ufikirie umo, upende usipende, antumus sabiqun wa inna insha Allah bikum lalah. Sisi tuko nyuma, ni wengine tu wametangulia, wengine wafuata. Lakini sio tukipiga kelele wewe utokwenda, ankwenda yeye na wewe utakwenda. Naweza kwenda kwa ajili ya msiba huo, hii paka unkwenda walia tu wewe, huzuni nini, dhiki, huli fa nini, ikawa sababu ya yeye pia kwenda wafuata. Kwa hivyo wa inna ilayhi raji'un. Qala ta'ala wa inna ila rabbika ar-ruj'a fala budda lil'abdi an yakhlufa ad-dunya wara'a dhahri, lazima kila mja ataiwacha dunia nyuma ya mgongo wake, upende ukatae. Jifanye muhuni tu hapa, wewe jifanye muhuni, utaki kusimama sawa sawa, kwenda na uhuni wako basi tu, usije ukaenda wewe wafanye uhuni, ikawa ni hatari kwako wewe. Sababu kuna vijana wengi siku hizi waliyadhu billah wameathirika vibaya sana na hizi media na nini. Ukimwona yule kijana anavyotembea, anavyovaa, wewe washangaa, amuona mwenzake ambaye ameweka ndevu, ajistiri, wenda vizuri, aswana, muona yuko nyuma kweli kweli. Umuona yule dogo atie pia dogo, Wewe kubwa. Subhanallah, yani ukiangalia ajiona ameendelea yeye. Amvaa nguo kipande nusu hapa kwenye makalio, nusu gade. Akitembea kumwona dunda, na kama asoma skuli amekunja daftari lake analitia mfuko wa nyuma. Ukimuona mtu hivyo ujue huyo backbencher mwanzo. Ukimwona mtu atia daftari nyuma kwenye ninio, kwenye suruali hivi, alafu akitembea kama yovutwa chini nyuma hivi, huyo hakika yuwapata everyday eat eggs. E E E E, alama yai huyo tu kila siku. Na kuhakikishia hiyo ni tarehe ya watoto wa skuli. Tarehe yao iko hivyo. Ukimwona mtu atembea namna hiyo na anatia kitabu nyuma huku, sasa wewe fikiria ile ilmu kama hiyo heshima angetia kitabu nyuma kwenye makalio hapa, kama ana heshima wewe, ana heshima. Lakini mtu kama uzungumza naye jeuri, utakufa. Sote twenda tu. Usijisahau. Usijisahau. Wengi katika watu wajisahau. Si muhimu kujua utakufa lini, lakini ni muhimu kufikiria utakufa vipi. Si muhimu kujua utakufa lini, utakufa lini, hiyo ni siri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakwenda vipi wewe mbele ya Allah akiwa yuko radhi na wewe ama hayuko? Hapa ndio sisi tutakana tujishughulishe zaidi. Ama lini, Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Nani ataondoka lini? Waweza kuwa leo, kesho, time yoyote ataondoka. Time yoyote. Usione ati mpaka uwe mgonjwa au ulazwe sijui ufanye nini ndio utakufa. Time yoyote. Juzi yule mkubwa wa Jumuiya Ahlul Hadith wale India kule atoa muhadhara, yuko kwenye muhadhara, atoa muhadhara ilmiya katika Ahlus Sunna, atoa muhadhara, mara ghafla angalia hivi, mara ghafla anaanguka hapo hapo angufu mzima, hana chochote. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo muhimu zaidi ni ile khatima yako enda vipi, kama tutakavyoona mbele hapa taeleza tukio zuri la Hasan al-Basri rahimahullah. Qala ويأتي ربه يوم القيامة فردا كما خلقه أول مرة ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Utakwenda peke yako mbele ya Allah, peke yako wakutana na Mola wako siku ya Kiyama. Kila mmoja tu peke yako. Jiangalie makini. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja wetu atazungumza na Allah jalla fi ula peke yake. Sasa hapa ndiyo yatakuwa yauma idhin yatadhakkaru al-insan, pale ndio akumbuka no, kumbe hali ni hii. Lakini kutamfaa chochote kule kufikiria na kukumbuka. Wa anna lahu dhikra, pale ndio utapata yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wa, yani pale ndio iwagundua kumbe uhai ni huu wa akhira. Kule ilikuwa tuko kwenye kama ndoto tu duniani, miaka mingapi kadhaa tuenda. Kwa hivyo ujue kuwa utasimama peke yako mbele ya Allah, wallahi peke yako, kila mmoja wetu, hakuna mkalimani katikati, atazungumza Allah na kila mmoja wetu, bila ahlin wala malin wala ashira, bila ya jamaa zako, mkeo wala watoto wala mali. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Usione ati vijipesa ulivyokuwa navyo hapa duniani vitakusaidia kule. Hata vitambuliki mwanzo ni zahma hizo. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, maswali mingi utakayoulizwa juu ya ile mali. Wewe mali haikufai chochote kule, wala watoto wala jamaa zako na familia yako na kabila lako walikufai. Wa inna ma yatihi bil hasanati was sayiat, utakuja mbele ya Mola wako na mema yako na maovu yako. Wa hadha mustafadu min qawli wa inna ilayhi raji'un, wa huwa iqrarun min al-'abd bi annahu raji'un ila Allah, mja akiri kwa yeye atarudi kwa Allah. Wa annahu subhanahu sayujazihi ala ma qaddama fi hadhihi al-haya, na kuwa Allah atamlipa kwa yale aliyotanguliza katika uhai wake huwa dunia. Wa indaidhin yattajihu ila shaghli nafsihi bima yanfa'uhu 'inda liqa'i Allah. Na mtu akifahamu kuwa inna ilayhi raji'un, Ataishughulisha nafsi yake katika yale atakayomfaa atakapokutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا قالها المصاب على هذا الوصف مستحضرا لمعناها محققا لمدلولها ومقتضاها هدي إلى صراط مستقيم. Mja akiyatamka maneno akiwa aelewa haya yaliyotajwa hapo, aelewa maana yake na akahakiki yale anayoelekezwa ndani yake, huyu bila shaka ataongozwa katika njia iliyonyoka. Rawa Abu Nuaim fi al-Hilyati عن الحسن بن علي العابد قال قال الفضيل بن عياض لرجل كم أتت عليك؟ الفضيل بن عياض alimwambia bwana mmoja, wewe una umri gani? Kam atat عليك, yani umepita miaka mingapi sasa? Qala 60 sana, mimi na miaka 60, umri wangu miaka 60. Sikilizani vizuri wazee na vijana, miaka 60. Qala fa anta منذ 60 sana tasiru ila rabbika tushiku an tablugha. Basi sikiliza mzee, miaka 60 wewe watembea waelekea kwa Allah kwa miaka 60, wakaribia utafika. Kufika kwako kumekaribia, karibuni utafika. Sababu kila miaka ikienda ndio wazidi kuelekea kwa Mola wako na kukaribia. Usiwe kama wale wajinga wale wazungumza siku zile, watu wakanilaumu kweli kweli, basi namna ile. Wale wenye kusherehekea siku yako, ikifika siku yake kuzaliwa mtu asherehekee, wewe washerehekea mwaka umpungua katika umri wako. Alafu kuna sherehe gani katika dunia zaila? Yani sijui niseme vipi. Yani wewe waona mtu ana akili, kwa mfano kaburi lile pale, kwa mfano physically anaambiwa kaburi lile pale, ukitembea ukifika pale waanguka wafa, mfano wazikwa pale. Kisha kila akipiga step moja acheza, furahi, nenda akili yako nzima. Kisha akienda, kisha kila akikaribia pale ndio yazidi kufurahia. Hafanyi lolote la maana kujiandaa kwa ajili ya sehemu ile. Jamani, tuamkeni. Hakuna jambo hili sijui la kusherehekea siku ya kuzaliwa. Wengine hujifanya nafunga siku yangu. Hii mtoa wapi? Uzushi huu mmeutoa wapi? Na leo utapata baadhi ya wazazi, yani watoto wao waona wamewafanyia kheri kubwa wakiwafanyia mambo haya. Wallahi kuna baadhi ya wazazi maskini, mtu ule uwezo hana, lakini ikifika siku ya mtoto wake ya kuzaliwa ataenda kukopa, anunue keki, atengeneze t-shirt zina picha ya mtoto wake, sijui anunue vitu gani. Wafanye hivi na watu wafanya, na kila siku watu watatawara, watu watatawar, yani waongeza vitu. Sasa inkuwa kina mama washerekea, na mimi najua wanifanyia mimi pia stizai. Kuna kina mama wengine wafanya ajifanya sijui birthday sijui nini, hakuna sijui vitu gani, kila kitu kwa haramu. Bana, we mwerevu washerekea siku yako ya kwenda kufa, endelea hivyo hivyo. Ewe mwerevu, kisha utakuja kuona. We nenda hivyo hivyo, kila mwaka ukipita we sherekea. Hufikiri kuwa kwa mfano ingelikuwa mtu yukafikiri, kwani mimi ninafanya nini kutoka nzaliwe mpaka sasa, kuna kheri gani nimeitanguliza mbele ya Allah? Mfano ingelikuwa hivyo, labda pengine angepata natija nzuri. Lakini wafurahi bwana, mimi nafika miaka 50, hukufika, umpoteza, ishakwenda hiyo. Huko mbele hujui wafika maufiki. Alhasil miaka 60 bwana, wewe wakaribia kufika. Ati mtu wa miaka 80 atengezewa keki ya birthday, kisha ina mishumaa 80. Si mtamuua huyo mzee. Mzee atamate yenyewe kumeza ntabu, apuliza kizee maskini, maana ndo wale mwisho nyuma ikiwa feni haambiwi, hata hajui yazima ye hajui, manake hayumo tena, kwisha ampiswa pengine pia eti. Na akizungumza nakumbuka udogoni, udogo gani? Miaka 80 mtu miaka 90 afanywa mambo ya kitoto kama hayo.
Allahu musta'an. Almuhim, twende, tutafika, sote tutafika. Faqala ar-rajulu ya Aba Ali, yule bwana alipoambiwa yale maneno kuwa miaka 60 wakaribia kufika, akamwambia Al-Fudhail ibn ya Aba Ali, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani sote sisi ni milki ya nani? Ya Allah, na kwake yeye tutarejea, si mimi, sote tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala lahu al-Fudhail ta'lamu ma taqul, lakini waelewa hicho unachokisema maana yake nini? فقال الرجل قلت إنا لله وإنا إليه راجعون، من سمع إنا لله راجعون. قال الفضيل تعلم ما تفسيره، وجوا تفسير yake nini maneno haya? قال الرجل فسره لنا يا أبا علي، hebu tufasirie ya Aba Ali. قال قولك إنا لله تقول إنا لله عبد وإنا إلى الله راجع، sisi ni waja wa Allah na kwake yeye tutarejea. Faman alima annahu abdun lillah au abdullah wa annahu ilayhi raji'un, anayejua kuwa yeye ni mja wa Allah na kwake yeye atarejea, falyalam bi annahu mawqufun, ajue kuwa atasimamishwa mbele ya Allah. Waman alima bi annahu mawqufun falyalam bi annahu mas'ulun, na anayejua kuwa atasimama mbele ya Allah ajue ataulizwa maswali mbele ya Allah. Waman alima annahu mas'ulun falyu'idda lis-su'ali jawaba, andaa jawabu ya maswali utakayopewa, andaa vizuri sana. Faqala ar-rajulu fama al-hila, nifanyeje, njia gani mimfanye? Qala yasiratun, hila yake sahali sana. Qala ma hiya? Qala tuhsinu fima baqiya yughfar laka ma madha, umri wako uliobakia sasa tengeneza amali yako, utasamehewa yote yaliyopita miaka ya nyuma. Sasa hivi hapa mwisho ndio fanya bidii, fanya amali, sio wewe wazeeka kwa ubaya mpaka ukiona wale vijana wasikisiki watamani kama wao wangelikuwa kijana wakafanya vituko vyao. Kuna baadhi ya wazee wapata dhambi ambazo hawawezi kuzifanya, sio nifahamu. Mtu apata dhambi ambayo hawezi kuifanya kwa ajili ya nia yake mbaya, sababu nia hii pia ina athari kubwa mbaya sana. Wa rajulun lam yu'tihi Allahu ilman wala malan, kama alivyotaja katika hadithi ya Abi Kabsha al-Anmari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ad-dunya li arba'i nafar, dunia hii ni watu wanne, akawataja wa mwisho yule duni kabisa, mtu hana mali wala ilmu. Amwangalia yule aliye na mali bila ilmu, anavyochezea mali yake na uchafu na nini, anavyofanya israf na mali yake, asema lau kana li malan la amiltu bi amali fulan, lau kama mimi ningelikuwa na mali basi ningefanya kama fulani yule, yani ningechezea zile pesa. Fahuwa biniyatihi, Mtume sana kwa nia yake chafu, kinachomzuia yeye nini? Ni kuwa hana mali. Fawizruhu ma sawa, katika madhambi wako sawa. Sasa tunasema kuna wazee waishi wapata madhambi ambao hawayafanyi wala hawezi kuyafanya. Kivipi? Amuona kijana afanya ujinga na uchafu na nini, haikutuwai wakati wetu hii, mna raha nyinyi watu wa siku hizi. Zamani kwa mambo haya hakuna, na pengine nkibogoyo akizungumza wamsikia ng'ang'angi kama atafuna tende. Samani kama kuna mzee hapa kibogoyo, samani umewasema watafuna tende, maana kama zile tende zitoa konde za kitema. Kwisha umri wewe, watamani urudi katika ule ujana ufanye uovu, si ati ufanye kheri. Hasemi kwa ngelikuwa kijana nikawa na swali nafanya ibada. Mna bahati, ati bahati ya kufanya uchafu, andikiwa dhambi wal billah kwa nia yake chafu. Kwa hivyo tengeneza kilichobakia katika umri wako, utasamehewa yale yaliyopita huko nyuma. Fa innaka in asata fima baqiya, sikiza hatari, ukifanya uovu katika umri wako uliobakia, ukhidhta bima madha wa ma baqiya, utapatilizwa kwa yale yaliyopita katika makosa yako na haya yaliyobakia unayoyafanya. Tengeneza bwana, kwisha. Alhamdulillah, ikiwa Allah amekupa umri mpaka ukafika miaka 60 70, hii ni neema kubwa, wallahi neema. Yani omba kisha kidogo tu uende zako, kidogo tu. Si kama kijana yani ana miaka pengine aona na miaka mingi huko mbele, si ndio? Na nawaambia hamna, lakini waona hivyo. Mara nyingi kijana aona hivyo, ona nitaishi. Kwani hapa tulipokaa kwa mfano kuna wazee wangapi hapa? Si watatu tu, sijui wanne.
Ingelikuwa watu wote wa wazee, si wangelikuwa wengi tu hapa wazee kuliko sisi? Ushapima ile hesabu? Nani aliyewaambia watu wengi wa wazee? Si wengi, wanaokufa wengi vijana. Na lau kama wazee ndio, yani mtu yaishi kuwa mzee, wangelikuwa wazee wengi kuliko vijana. Lakini wazee wachache. Ni wachache kwa nini? Kwa sababu wale hirimu yao wale wengi washafanya nini? Washaondoka. Ni wachache ambao Allah awapa umri, si watu wote. Kwa simuangalie mzee fulani hivi, mashaallah, yule mzee bwana mpewa umri kweli, ana miaka 80, mimi nikifika kama vile. Nani anakuambia utafika? Nani alikwambia utafika? Wajuaje? Ile ni neema Allah anampa yule. Na wewe uliopewa neema kama ile, sasa ndiyo chance hiyo, pengine umbakisha miezi tu. Fanya bidii katika ibada na kutubia kwa Allah, ndio huyo waondoka. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Angalia hiyo umri wote, ikiwa ulifanya maovu huko chini, yote yabadilika mema, Allah akulipa neema. Kwa kuwa mzee yaweza kuwa neema, na upande wa pili ikiwa wewe hutotumia ule uzee wako vizuri, yaweza kuwa ni sababu ya kujitia kwenye adhabu, waliyadhu billah. Wa fi hadha dalalatun ala 'idham ihtimam as-salaf rahimahumullah بمعاني الأذكار ومعرفة دلالاتها وتحقيق مقاصدها وغاياتها وتأكيدهم على هذا الأمر العظيم لتتحقق للعبد ثمارها وتظهر فيه آثارها وتتوافر له خيراتها وبركاتها. Na hapa katika hiki kisa tu cha Al-Fudail ibn Iyadh yaonyesha vipi salaf walikuwa na ihtimam katika kufahamu maana ya zile adhkar wanazotamka. Sababu alimuuliza yule mzee, waelewa maana yake au unayotamka? Na hapa yaonyesha ule umuhimu wa hizi adhkar. Wallahi lau kama mtu yafahamu zile adhkar anazozitaja maana yake, utaona zina athari kubwa sana katika nafsi yake. Wewe angalia katika ibada ya swala, baada ya sisi kusoma maana ya zile adhkar tunazozifanya, utakuta kuwa swala yako iko tofauti na kabla wewe kuelewa kabisa, tofauti. Suratul Fatiha kwa mfano, kwa yule anaelewa maana yake, athari yake ni tofauti na yule asiyeelewa maana yake. Kuna watu wasoma tu wala hajui maana yake, wala hajui. Kwa mfano jiulize, kwa nini suratul Fatiha yaanza alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin? Hii yazungumza kuhusu ghaib, si ndio? Hayuko pale, dhamiri ya ghaiba. Kisha hapo hapo yageuka iyyaka na'budu, ni kama wazungumza na aliyeko mbele yako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha hapo hapo yageuka ya dua ihdina siratal mustaqim mpaka mwisho. Mbona hii sura yageuka hivi, mara geuka hivi, mara geuka hivi? Siwaambii, nendeni mkatafute, maana wakati umesonga mbele sana, ishapita jisadi zima. Lakini mbona yageuka hivi? Ukijua wallahi itakuwa na athari kubwa katika nafsi yako. Maana yake ni nini? Kwa nini iko hivi? Na viko vitabu vimeandikwa kwa ajili ya suratul Fatiha pekee yake, tafsiri yake na balagha iliyotumika na lugha ya hali ya juu Allah aliyotumia katika hii sura, mpaka utatambua ni kwa nini imekuwa ni ummul Qur'an, na Allah akaiweka kuwa ni nguzo katika nguzo ya swala tunaomwabudu nayo katika kila rakaa tuisoma. Mfano tu, ikiwa huelewi athari yake iko, si ati hakuna athari, lakini athari yake itakuwa ndogo. Kwa hiyo ni muhimu sana ili jambo tusisitiza kuelewa maana ya dhikri unaoifanya. Usikubali kuleta dhikri uelewe maana yake, uliza, tafuta. Mimi nikisema subhana rabbiyal a'la maana yake nini? Subhana rabbiyal azim maana yake nini? Attahiyatu nasoma maana yake nini? Nasoma attahiyatu maana yake nini? Mimi nikisema Allahu akbar maana yake nini? Haya mambo, samia Allahu liman hamida, nini maana yake? Mambo muhimu sana ya kujiuliza. Na haya yote tuliwahi kuzungumza huko nyuma. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.